Katika hatua nyingine, jukwaa la wanawake kanda ya mashariki na Pwani kutoka vyama vya ushirika wa akiba na mikopo wamesema ili kumuinua mwanamke kiuchumi na katika ngazi zote ni lazima jitihada zikaelekezwa katika utoaji wa elimu zaidi katika kundi hilo.
Sisi tunashauri sana elimu. Kwa upande wa serikali tunapendekeza sana wanawake wapate elimu ya kutosha, kuanzia ikiwezekana hata kwenye elimu ya chini kabisa, wajue ushirika, kwa sababu kwenye ushirika kuna mambo mengi. Licha ya huo msingi niliosema, kuna misingi mingine mingi. Yaani kuna mambo mengi ya kujaliana, ya kupendana, ya kuinuana kiuchumi. Kwa hiyo msisitizo wetu mkubwa kwa serikali ni kuiangalia hii sekta ya wanawake kwamba inahitaji sana maboresho.
Wa kwanza wanaoongoza kwa kuleta maendeleo kwenye jamii. Kwa maana mwanamke anapokopeshwa ile fedha sio tu itamsaidia mwanamke mwenyewe, itamsaidia mwanamke, itamsaidia mtoto, itamsaidia jirani, itamsaidia mume wa yule mwanamke. Kwa hiyo tunaamini kwamba kama watajitokeza watu mbalimbali wengi kwenye kukopesha, wakawa na moyo wa kuweza kusapoti kuwakopesha wanawake zaidi na kutoa fursa mbalimbali za akiba au la mikopo, mambo hayo kwa wanawake, watawawezesha jamii kwa ujumla, sio tu mwanamke peke yake.
Ikumbuke kuwa hayo yote ya